Yeah. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Namna hii, namna hii, namna hii. Namna hii, tutulie, tutulie baba, tutulie baba. Tutulie kidogo, tutulie kidogo. Tulie kidogo. Namna hii. Sijui niseme nini. Nani aliyesema hayawi? Yamekuwa, sio? Sasa leo kauli mbiu yetu ni hii hapa. Anasema kutoka Iringa Church, ndani ya Bible Church, ndani ya Bible Church. Sasa tunaanza kutoka Iringa ndani ya Bible Church. Ongeza makofi ya shangwe. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika mahali hapa salama. Mimi kama mchungaji kanisa la mahali
Sitakuwa
msemaji sana, lakini kwa niaba ya askofu wa jimbo Jacqueline Temba ametuma salamu nyingi sana za kutosha kwa ajili ya ujio wa ugeni huu. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Kwa niaba yake natamani sasa niseme machache. Hata Yohana alisema anayekuja nyuma yangu ana nguvu zaidi kuliko mimi. Mimi sistahili. Salamu za askofu wa jimbo, alitamani kuwepo pamoja na sisi, lakini kwa sababu ya ratiba ambazo zimeingiliana kidogo amekosa kuwepo. Kwa hiyo nalizitanguliza salamu zake kwenu, naamini mmezipokea. Kwa niaba yake sasa, kwa niaba ya jimbo natamani nimlete mtumishi wa Mungu, makamu wetu askofu mkuu wa jimbo kitaifa, kwa mamlaka yake yeye atatuhabarisha nini kinaendelea kuanzia wakati huu, lakini ni nafasi nzuri ya kumpokea baba yetu wa askofu mkuu taifa. Nadhani tulikuwa na amani na furaha siku nyingi, si ndio? Basi makofi mengi. Natamani kuona ya kwamba wakati nakabidhi maiki kwa makamu askofu kwa niaba ya askofu wa jimbo ambaye ndio alitakiwa kuendesha huu msafara kwa niaba yake, basi nitamkabidhi yeye ili aweze kutuletea mtumishi wa Mungu. Lakini wakati anamleta, makofi ya shangwe, vigelegele, nderemo na kila
Yesu Kristo apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Kipekee napenda kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa sasa. Ni mara yetu ya kwanza kukanyaga mahali hapa, lakini uwepo wenu ni mkubwa sana. Tunafurahia sana uwepo wenu na Mungu awabariki, na tunajua mlikuwa na maombi kwa sababu ya msafara huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa nyakati hizi nadhani nitaenda kumshusha baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unaposikia baba yako anasema nina baba, na wewe tamba leo, sema nina baba. Yesu Kristo apewe sifa. Wakati nimemshusha hapa, tutaanza kupeana mikono.
Pita kote ukiwa umetulia hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini wale ambao mtakuwa tayari mmeshapewa mikono, mtamfuata nyuma yake mpaka mchungaji atakapowaelekeza muishie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina.
Amen. Makofi mengi na vigelegele. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Baba, baba. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Namna hii, namna hii, namna hii. Namna hii, namna hii. Ehe. Amen, amen, amen. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ehe, wakati wale wa vitenge wanatandua kule nyuma, vinaendelea kuwekwa kule. Ehe, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi ya shangwe. Safi sana, sana, safi sana. Namna hii, namna hii, namna hii.
Irene.
Amen.
Hapa bwana.
Amen, amen. Wakati baba akiwapa mikono watu. Safi kabisa.
Muombe kwa tupate picha kabisa.
Safi kabisa. Safi kabisa. Namna hii. Namna hii. Hey, hey.
Picha tuipigie huko kwetu kwenye kanisa.
Ongeza makofi, ongeza makofi ya shangwe. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Namna hii. Asante sana, karibu sana baba. Karibu sana baba. Hiyo ndio Bible Church Maleta. Watu wanaoleta wamekupenda na wamekukaribisha sana. Sasa naomba tutulie kidogo wakati watu wanaendelea kupeana mikono. Tulia hapo ulipo. Hii ni salamu. Wanasema watu wawili hawezi kuanza safari pamoja wasipokuwa wamepatana. Na salamu huyo anaunganisha watu. Mpigie Yesu makofi mengi sana.